Ambaye amejumuika na sisi siku ya leo. Asante sana Baba Askofu. Lakini vile vile tumejumuika pamoja na askofu wa kanisa la Kilutheri KKKT Dr. Abednego. Tunashukuru sana askofu kwa kuwa pamoja na sisi siku ya leo. Vile vile tumejumuika na askofu wa kanisa la Anglikana hapa Bukoba, Askofu Aidan Msuha, ambao wamejumuika wote pamoja katika hafla hii tukufu kwa upendo mkubwa, na hivi ndivyo ambavyo Watanzania tunapaswa kuishi. Waheshimiwa wabunge ambao wamejumuika na sisi hapa, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Jumuiya ya Istiqama Sheikh Badar bin Sud bin Saif, na wajumbe wote wa baraza la wadhamini na viongozi wote wa matawi ya Jumuiya ya Istiqama hapa Tanzania, viongozi mbalimbali wa chama na serikali mlio hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu wanajumuiya na waumini wote kwa ujumla mliopo hapa, wageni waalikwa, wanahabari, niseme tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Itifaki imezingatiwa, ni watambue wote ambao nitakuwa sikuwataja katika mtiririko huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa sana na taadhima nichukue fursa hii kwa niaba ya Jumuiya ya Istiqama Tanzania kukaribisha katika hafla hii ya ufunguzi wa msikiti wetu huu, msikiti maarufu unaojulikana kama Jamiul Istiqama hapa Bukoba mjini. Msikiti huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni msikiti una historia ndefu. Uliasisiwa hapa msikiti huu zaidi ya karne moja na nusu mpaka kufikia leo. Kwa hiyo kazi ambayo wameifanya waasisi wa msikiti wetu Jumuiya ya Istiqama imeona ni muhimu sana kuiendeleza, na sasa hivi jumuiya imeweza kuipa sura nzuri, sura mpya, sura ya kisasa msikiti huu ambao utakuwa unatoa huduma mbalimbali kama ambavyo umejionea. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kubwa zaidi katika ibada na msikiti, kusema kweli tunasema na tunafundishwa katika Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, muiogope siku ambayo mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Na mtarejeshwa, hajasema siku ambayo mtarejea, mtarejeshwa, muiogope hiyo siku. Na katika aya nyingine anasema yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitamfaa mtu mali yake wala watoto wake, illa man atallaha biqalbin salim, ila yule pekee ambaye amekuja mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kwamba moyo wake uko salama, moyo wake uko safi. Kazi kubwa ya nyumba ya ibada kama hii ni kutengeneza mioyo ya watu iondokane na hasadi, iondokane na chuki, iondokane na kibri, ijae uadilifu pamoja na utulivu. Ndiyo jambo ambalo jumuiya yetu ya Istiqama imeliona ikasema iweze kuzatiti kutengeneza nyumba hii ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kuwatayarisha vijana kuwa raia wema wa nchi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikukaribishe sana na tumefarijika kupata baraka yako ya kuwa na sisi hapa siku ya leo. Basi tuanze ratiba yetu sasa. Kama ilivyokuwa ada na desturi, hafla kama hii tunaanza na dua kumwomba Mwenyezi Mungu na kumtanguliza mbele, na dua hii itasomwa na Sheikh wa mkoa wa Kagera, Sheikh Haruna Kichwabuta. Sheikh Haruna, kwa hisani kabisa ni kuombe utangulie hapa mbele kutusomea dua hii ya ufunguzi. Uje hapa niliposimama mbele hapo mbele. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Dua yetu tutainukuu kutoka kwa Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam mara alipoujenga msikiti wa kwanza hapa duniani. Alisema, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimain laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ewe Mola wetu, tutakabalie amali yetu hii ya kuujenga huu msikiti. Hakika wewe ndiye mwenye kusikia na mwenye kuona. Ewe Mola wetu mlezi, utufanye tuwe ni wenye kuwa wanyenyekevu kwako, na miongoni mwa kizazi chetu pia ufanye umma mnyenyekevu kwako, na utuonyeshe njia ya ibada zetu, Na utusamehe. Hakika wewe ndiye mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Leo tupo hapa tunashuhudilia ufunguzi wa masjidi hii, msikiti wa kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzilea nafsi za vijana wetu ambao unafunguliwa na rais wetu wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Twakuomba ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa jaha ya nyumba yako hii uteremshe amani, utulivu na baraka kwa taifa la Tanzania na raia zake. Umpe afya njema, uvumilivu, ujasiri, upendo Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye leo anatufanyia kazi hii adhimu. Umkinge na shari za watu na shari za wenye kutia wasiwasi katika nyoyo za watu miongoni mwa wajini na watu. E Mola mtukufu, twawaombea waasisi na wajenzi wa msikiti huu ambao kwa nia yao njema wamejikusuru kwa kutoa nafsi zao na mali zao wakaufikisha msikiti huu kama tunavyouona na kuuzindua hapa leo. Twakuomba ewe Allah, uwakubalie sadaka zao na sala zao, uwarudishie badali ya kile walichokitoa na kiwe njia ya kuwaingiza peponi ya Rabbil Alamin. Ewe Mola, twakuomba umpe afya tele kiongozi wetu wa Tanzania, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeiri bin Ali wa Mbwana na wasaidizi wake. Twawaombea afya njema mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali Mbuge na wasaidizi wake ili wasimamie maendeleo ya mkoa wa Kagera. E Mwenyezi Mungu, twakuomba, twawaombea viongozi wa Istiqama ambao wamekuwa chachu ya kutuletea maendeleo kwa kutujengea msikiti kama huu na vile vile na amali nyingine wanazozifanya chini ya mwenyekiti wao na bodi ya wadhamini. Na kila aliyehudhuria hapa mlipe thawabu za kuja kwake na kurejea kwake salama kila mmoja alikotoka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana Sheikh Haruna Kichwabuta kwa dua hiyo nzuri kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyokuwa ada na desturi katika hafla zetu hizi, tunatangulia kwa kulitaja jina la Mwenyezi Mungu kwanza, na sasa hivi nimkaribishe Sheikh Muhammad Mbega kwa mukhtasar kabisa aje kutusomea Qur'ani tukufu. Sheikh Mbega, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasuluhu nabiyil karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin. Nimshukuru sana Sheikh Muhammad Mbega kwa kutupa utulivu mkubwa na kusoma maneno hayo mazito kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, ni muombe mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya jumuiya yetu ya Istiqama Tanzania Sheikh Badar bin Saif bin Sud aje kutoa salamu za makaribisho. Sheikh Badar, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa mgeni rasmi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Mufti Sheikh Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Kaimu Balozi wa Omani nchini Saadat Safiri Dr. Salim bin Saif Al-Harbi, mwakilishi kutoka serikali ya Omani Dr. Wail bin Saif Al-Harasi, waheshimiwa wabunge, viongozi wote wa Jumuiya ya Istiqama, viongozi wote wa chama na serikali mliopo hapa, viongozi wa dini, ndugu wanajumuiya wote kwa ujumla mlioko hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya njema na kuweza kutukutanisha hapa leo hii kwenye hafla ya ufunguzi wa msikiti wa Jamii Istiqama Bukoba. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru kwa dhati kwa heshima hii kubwa uliyotupatia ya kukubali mwaliko wetu na kuja kuifungua rasmi nyumba hii ya Mwenyezi Mungu. Hakika tunathamini uwepo wako katika hafla hii. Mheshimiwa Rais, hatuna la kukulipa zaidi ya kukuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupa nguvu na kukulinda katika kutimiza majukumu yako ya kuifungua na kuijenga nchi yetu ndani na nje ya mipaka yetu. Baada ya kukushukuru kwa heshima kubwa na taadhima, napenda nitumie fursa hii kwa niaba ya Jumuiya ya Istiqama kukukaribisha rasmi Mheshimiwa Rais katika hafla hii adhimu ya ufunguzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu hapa Bukoba. Lakini pia nitumie fursa hii kuwakaribisha wageni wote mlioko meza kuu na wageni wengine wote waalikwa na waumini kwa ujumla katika hafla hii iliyotuleta hapa ya ufunguzi wa Jamii Istiqama Bukoba. Mheshimiwa Rais, mwezi Septemba mwaka 2016 kulitokea tetemeko la ardhi hapa Bukoba ambako lilisababisha kubomoka kwa msikiti wa BAKWATA ulioko jirani na msikiti huu, na hivyo kulazimika waumini waliokuwa wakisali katika msikiti huo kuhamia katika msikiti huu mdogo wa zamani ambao ulikuwa hautoshelezi zaidi ya ukubwa wa waumini wa mji wa Bukoba. Viongozi wa Jumuiya ya Istiqama tulitembelea hapa Bukoba mwaka 2017 na kukuta hali hiyo, na hivyo tukaanza harakati za kujenga msikiti mpya na mkubwa kwa kununua viwanja vinne vilivyokuwa vinazunguka msikiti wa zamani Na hatimaye mwaka 2019 tukaanza rasmi ujenzi wa msikiti mpya ambao leo hii alhamdulillah umeufungua. Mheshimiwa Rais, kabla sijamaliza, sina budi kukupongeza wewe binafsi na serikali ya awamu ya sita kwa kudumisha amani, utulivu na kutuwezesha kufanya shughuli za kijamii, kidini na kiroho kwa utulivu. Aidha, pia nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya Omani inayoongozwa na Mfalme Haitham bin Tariq Al Said kwa misaada mikubwa inayoitoa katika jumuiya ya Istiqama. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie afya njema na ijalie nchi ya Omani kuwa na amani daima. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote mlioko hapa, kwa maneno haya machache napenda kusema tena karibuni sana katika hafla hii tukufu ambayo ni miongoni mwa mambo yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu kama ilivyothibitishwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyosema Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi miji kwa wingi na uzuri wa misikiti yake. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa, ratiba inaendelea na kuna risala nyingine ya jumuiya ambayo itasomwa. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki rais wetu mpendwa. Mungu ubariki ufunguzi wa nyumba hii yako. Asanteni na shukuruni kwa kunisikiliza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana mwenyekiti wa baraza la wadhamini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tupo mkoani Kagera. Bahati nzuri mkoa uliotulia, mkoa uliojaa kheri. Tumeipata makaribisho makubwa sana wale wote wageni tumekuja kwenye mkoa huu. Sasa nimlete mbele yako mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Major General Charles Mbuge aje kutoa salamu za wananchi wa mkoa wa Kagera. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu.
Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa viongozi wangu wa dini, Mheshimiwa wadhamini wetu kutoka Oman, Mheshimiwa viongozi wa serikali na waheshimiwa waumini wenzangu. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwezesha wewe kiongozi wetu wa taifa letu la Tanzania kuweza kufika katika mkoa wetu kwa ziara ya siku tatu. Pia kukushukuru wewe kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kukubali ombi la viongozi wetu wa dini ili uje utuzindulie msikiti huu mkubwa ambao ni fahari kwetu sisi wana Kagera. Nasema asante sana. Mheshimiwa Rais wetu, napenda kukuhakikishia kwamba viongozi wetu wa dini zote mbili wana ushirikiano mkubwa sana na serikali ya mkoa ambao wewe ndiye mkuu wetu. Pia naomba viongozi wa dini na waumini wote siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 tujitokeze kwa wingi tuweze kuhesabiwa ili serikali yetu ya awamu ya sita iweze kupanga namna ya kuhudumia Watanzania tunaoishi ndani ya mkoa wa Kagera. Kingine ni kuendelea kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19. Serikali inatoa elimu, chanjo inatolewa, tuendelee nani. La mwisho ni shukrani kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupenda sisi wananchi wa mkoa wa Kagera kwa kutupatia shilingi bilioni 351.075 ambazo baadhi ya mfano ambao baadhi ya kazi ambazo zimefanya ni kutujengea madarasa 881 na kutoa ajira zaidi ya 900. Nasema Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kutupenda, na usisite tena unapokwenda kuita na kuwa na jambo lolote la shughuli kama hizi, ufike uweze kutuzindulia. Na nikuhakikishie wananchi wa mkoa wa Kagera wanakupenda sana Mheshimiwa Rais. Kama kuna mtu anasema hakupendi, nakupenda, kwani wewe ni rais wa vitendo. Ni rais wa vitendo. Sisi wananchi wa Kagera kwa niaba yao tunakuombea afya njema Mheshimiwa Rais, ili uweze kuendelea kutoa huduma kwa Watanzania wote kama unavyoendelea kutoa huduma kwa sisi wana Kagera. Ndugu zangu waumini, nasema asanteni sana kwa kufika kwa wingi na kumuunga rais wetu mkono, rais wetu mpendwa. Ni rais mwenye maono, rais mwenye upendo, rais msikivu wa awamu ya sita. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa nasaha zako hizo.
za busara na saha nzuri kabisa kwetu sote na kwa wananchi wa mkoa wa Kagera. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepata baraka kubwa sana ya kuwa pamoja na Sheikh mlezi wetu, Sheikh mkuu wa Tanzania, Mufti Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali amejumuika na sisi siku ya leo, ndio kiongozi wetu wa kiroho na mlezi kwa taifa hili la Tanzania. Tunamshukuru sana kwa kufika kwake, na sasa hivi nimpe fursa ya kuongea na hafla hii na wewe pamoja, Mheshimiwa mgeni rasmi. Samahat Sheikh, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi albararatil kiram. Amma ba'd. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, Waheshimiwa wakuu wa mikoa, Waheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Kagera Meja General Mbuge, kaimu balozi wa Omani Tanzania Asayid Safir Dr. Salim Saif, mwenyekiti wa bodi ya Istiqama Sheikh Badar bin Saud na viongozi wote wa Istiqama, mwakilishi wa serikali kutoka Omani, Sheikh wa mkoa wa Kagera Sheikh Harun Kichabuta, mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Ali Ngeruko, mashekhe wote wa mikoa na viongozi niliofuatana nao, Abdulrafi Swedi Taib Swed na wengineo, waheshimiwa wabunge wote mliopo na mbunge wetu mwenyeji, waheshimiwa mawaziri wote mliofika na viongozi wote kwa ujumla wa serikali na chama na vyama vingine, waumini na wananchi wote, wakina baba na wakina mama, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Rais, naona ni vyema kwanza nikupongeze wewe mwenyewe binafsi kwa kazi kubwa ya kuwatumikia wananchi wa Tanzania, ambayo inaonekana kazi iliyokuwa nzuri ambayo unaifanya wewe na wasaidizi wako, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri mbalimbali waliokuweko hapa na ambao hawapo. Kazi nzuri. Mtu akifanya jambo zuri anatakiwa jambo lile lielezwe, lisiwekwe likafichwa fichwa. Na wananchi sote sisi tunaona unayoyafanya na tunakuombea Mungu akujalie ili nchi yetu iweze kusimama vizuri. Na msemo wa Kiarabu unasema famara in kama samia, hakuwa mwenye kuona ni kama aliyesikia. Wananchi wote wa Tanzania wanajua kazi unaifanya na nchi inaendelea kupoa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akupe taufiki juu ya hilo na wasaidizi wako. Lakini pia niipongeze jumuiya ya Istiqama. Jumuiya, Mheshimiwa Rais na mgeni wetu rasmi wa shughuli hii ya leo, jumuiya ya Istiqama ilikuwako kwa muda mrefu mrefu sana hata kabla ya Wajerumani, na imefanya kazi nzuri sana, tofauti na inavyokuwa watu wanaielewa. Imefanya kazi nzuri sana na imeishi na Waislamu wa Tanzania na wananchi wote kwa ujumla kwa amani na utuvu na mshikamano na umoja, pasi na kigegezi wala matatizo ya aina yote. Haijapatapo kuonekana jumuiya ya Istiqama kufanya fujo ya aina yoyote au matatizo ya aina yoyote tangu ilipokuwa iko hapa. Utakumbuka hata Mheshimiwa Rais kwamba ibadhi walikuwa wametawala, lakini ndani ya utawala wao waliachia madhhabu mengine kufanya kazi, na sikwambie madhhabu ya Imamu Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayh.
Ikiwa ni pamoja na kuwatoa wanazuoni kutoka Omani, kutoka Yemen, kutoka Masr kwa ajili ya kuja kufundisha watu wa madhhabi mengine ili waweze kuishi kwa amani na waendelee kutekeleza dini yao kwa weledi zaidi. Yaani maajabu makubwa ambayo yameonekana yanayotokana na hii jumuiya ya Istiqama. Lakini kama hilo halitoshi, Istiqama kile ilipokuwa imeombwa msaada wa kujenga msikiti au madrasa mahala, kisha ikakubali ikaenda ikajenga msikiti au hiyo madrasa kwa mfano, haijaonekana kuwanyang'anya watu kile kiwanja, haijaonekana kuwanyang'anya watu title deed, haijaonekana wamewajengea tu kisha baadaye wanawaacha wenyewe wanaendelea, ukilinganisha na jumuiya nyingine ambazo zinatoa masharti magumu. Wanawajengea watu kisha wanataka na title deed, wanataka na ardhi, wanataka na imamu, wanataka na shekhe. Sasa hata ule msaada wenyewe unakuwa hauna maana. Lakini Istiqama wanawajengea watu, wanawapa kwa mujibu wa maombi yao, wanawaachia wenyewe, watakuwa na imamu wao, watakuwa na mashehe zao, watakuwa na kila kitu chao. Wazee wa watu kijijini hawafahamu jambo lolote, wameamini kwamba nyinyi mtawajengea. Baada ya kuwajengea, mnawa double cross, mnawazunguka, mnakwenda kuchukua title deed yao, mnakwenda kuchukua ardhi yao. Haya ndio mambo yamejitokeza sana, ndio kesi zilizokuwa nyingi pale katika meza yangu katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Katu abadan sijapata kuona kesi ya namna hiyo kupitia jumuiya hii ya Istiqama. Jumuiya ya Istiqama tunashirikiana nayo vizuri na inafanya mambo mazuri, na ndio maana Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa sipo nchini, mimi nilikuwa niko Masri, Cairo, katika mkutano mkubwa wa mamufti dunia nzima na watu mufakirin na muthaqafin, wataalamu mbalimbali wa dini wameitwa kutoka dunia nzima pale Cairo, na mufti wa Cairo na Wizaratul Awqaf iliyo chini ya Muhammad Mukhtar Guma. Tumekaa kule kwa muda mrefu na nimeiwakilisha vizuri Mheshimiwa Rais nchi yetu ya Tanzania, na bendera yetu ilikuwa ikipepea na tumepata mambo mazuri. Nimejaribu kukatisha siku moja ya mkutano ili kuwahi shughuli hii. Mimi nimerudi jana hapa, nikuwahi shughuli hii na kuweza leo kuhudhuria katika shughuli yetu hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya umuhimu wa hii jumuiya ya Istiqama na kazi ambazo wanazifanya. Kama kuna watu wanahitajiwa kupewa msaada, basi Mheshimiwa Rais hawa wanahitajiwa kupewa msaada, ingawa na wengine wote wanahitajiwa vile vile kupewa msaada. Umeona kazi zao walizozifanya katika maendeleo ya nchi, viwanda, kilimo na mengineyo. Mimi mwenyewe naombea Mungu, Mwenyezi Mungu awape taufiki zaidi. Jingine ambalo Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni fursa nimeipata, sitopata tena fursa kama hii, nigusie juu ya masala ya sensa kidini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza sensa kiserikali. Mimi nataka kuzungumza kidini kwa sababu kuna wajinga fulani wanaona kwamba sensa haiko katika dini. Ya la ajabu. Huyu shekhe huyu anatoka sehemu gani? Kasomea wapi shekhe wa namna hii? Anaona sensa kwamba jambo ambalo halipo. Sensa ipo katika Uislamu, sensa ipo katika dini. Muda si rafiki kutaka kuleta mchanganuo wa wapi pameelezwa kwamba sensa ipo. Wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kuwa sensa ipo. Maneno ya mkato ni kwamba sensa ipo na wajitokeze Waislamu na wananchi wote kwa ujumla hiyo tarehe 23 mwezi wa 8 2022 kwa ajili ya kwenda kuhesabiwa, kwa sababu hayo yote yanajumlisha kuleta maendeleo ya taifa letu. Ninawaagiza mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti, makhatibu, mashekhe wanaotoa mawaidha mbalimbali katika hafalati mbalimbali na katika mwahala mbalimbali, wajaribu kuizungumzia sana hii swala la sensa ili kuwahimiza watu kuweza kujitokeza tarehe 23 Agosti 2022 kwa ajili ya kuhesabiwa. Ni kwa ajili yetu sisi, wala mtu asione katika fikra yake kwamba serikali imezungumzia sensa, kwenda katika sensa ni jambo ambalo la serikali, tunaishughulikia serikali, tunahangaikia serikali. Sio swala la serikali, ni swala la wananchi wa Tanzania, ni swala la maendeleo ya sisi wenyewe kama wananchi wa Tanzania. Serikali inasimama kuangalia maslahi ya wananchi, ni pamoja na kuangalia madawa kiasi gani, kuangalia kitu gani kiasi gani.
Hayawezi kuyafanyika hayo kama haijulikani idadi yetu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Jingine nigusie kidogo masuala ya mauaji yanayojitokeza tokeza. Watu wamepoteza dini sasa hivi, Mheshimiwa Rais. Wamepoteza dini, wamepoteza ucha Mungu, hawamuogopi Mungu tena, hawaogopi kitu chochote. Wanauana ovyo, mtu anamuua mtu mwingine kisha baadaye anapata akili mbaya, anajua na yeye, alafu anakuwa na hakika kwamba hana neno yeye. Kuna ile rest in peace kwamba akitoka pale hakuna zake akhera, ajipunzikia tu, hakuna jambo lolote litakalokuwa limefuata. Sio kweli. Dini haitaki kuitoa nafsi, kuiua nafsi nyingine. Mwenyezi Mungu ameharimisha mtu kumuua mtu mwingine. Sikwambii kumuua, kumvunjia heshima mtu mwingine, dini haitaki. Yaani wewe ukajifanya, ukajitia usogora wa kuweza kumvunjia mtu mwingine heshima, dini haitaki. Sikwambii kumuua. Mtu anafikia mahala anamuua. Kuua nafsi ni katika al-kabair, ni katika dhambi kubwa ambazo zitawaangamiza watu wengi. Nasimama hapa kwa sababu nchi yetu inataka kuingia watu kujitoa katika dini. Hawana dini, hawana ucha Mungu, wanataka kuingia huko. Tusiwafuate watu wenye fikra ya namna hiyo, na tunawaonya na kuwanasihi watu wenye namna hiyo waache tabia hizo, warejee katika ucha Mungu na wajue kuiua nafsi ni haramu, na kujiua mwenyewe pia ni haramu vile vile. Kuua mtu ni haramu na wewe kujiua ni haramu. Mathalan, mtu ukinywa sumu ili ufe, kisa una shida, upate chakula, umeudhiwa na nini, alafu ukajiua. Na mtu ajiua katika kitu kitewevu, ajiua labda kaudhiwa na mke tu mathalan, anaudhiwa na mke, yeye anakwenda anajiua maskini, anajinyonga, anajipiga kisu, anajipiga bunduki na nini, so, hataki tena kuishi duniani. Umeambiwa kule kuna maisha ambayo wewe hujayatengeneza huku duniani. Maisha ya akhera mpaka utengeneze hapa ndio utaishi vizuri kule uliko. Kwa hiyo nawaomba mashekhe na viongozi wote wa dini, Waislamu na wenzetu wasiokuwa Waislamu, na viongozi wetu tunao hapa kina Mzee Kilaini na wengine, tujaribu kuzungumza sana juu ya masuala haya ya watu ambao wanaleta utaratibu usiokuwepo katika nchi yetu. Nchi yetu ni nchi ya amani, nchi ya kupendana, nchi ya kushirikiana, nchi ya kuombana chumvi, nchi ya kuombana mchuzi, nchi ya kuombana mahala pa kukaa, sio mahala pa kutia hofu katika nchi mpaka ikawa la yahillu limuslimin an yurawia musliman, si halali kwa Muislamu kumtisha mwenzake. Akamtisha mwenzake tu, akamtisha tisha, akamkefya kefya mpaka bwana akatoka jasho kwa hali yake mbaya. Hii si halali, ni haram mutlaq. Sikwambii kujua au kumuua mtu mwingine. Mheshimiwa Rais, utanisamehe kidogo, nilikuwa nataka nigusie hapa kwa sababu hili jambo ambalo liko katika watu wa itikadi na watu wa imani na watu wa dini kulisemea. Nyinyi kama serikali kulisemea likaisha, haliwezi likaisha. Lakini watu wa dini wana dauru, wana role kubwa ya kuweza kusema na watu wakawasikiliza, kwa sababu wanagusa katika zile itikadi zao. Kama nilivyosema hapa kwamba mtu akijiua au akimuua mtu mwingine motoni moja kwa moja. Kwa hiyo jambo hili likemewe na watu wa dini na tulifanyie shughuli kubwa sana kuhakikisha kwamba nchi yetu inapoa, hakuna masuala ya mauaji. Dunia nzima inatuelewa. Mimi nimefika Masri, nikaenda katika ofisi ya yule mkuu waziri wa mambo ya aukafi na mambo ya kidini Muhammad Mukhtar Guma. Jambo la kwanza katika kumsifu, ewe unayetoka katika mji wa amani, ananiambia hivyo. Ewe wenye kutoka katika mji wa amani, mji wenye utulivu, anasifu hivyo kwa sababu imesifika kumbe dunia nzima sisi wa Tanzania ni watu wa amani na ni watu wa utulivu, na tunalingania hilo, na watu wamefanya kwenye makimbilio. Kwa tusiwape nafasi watu wa namna hii, tuzungumze, tuwarudishe katika itikadi, tuwarudishe katika uchamungu, watu wajitambue wapo katika sayari hii ya dunia, watakwenda akhera, na akhera ukifa tu unaanza kuulizwa tangu pale umeanza kufa. Jingine Mheshimiwa, nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki ni kipindi cha hija, na kipindi hiki wakati wanaendelea watu na taasisi mbalimbali na harakati za hija. Kwa hiyo utaona watu wanahangaika, na wanaokwenda hija tunawaomba waiombee nchi amani, wamwombee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waiombee nchi utulivu, waziombee taasisi zetu za kidini kama Istiqama na nyingine zote kwa ujumla. Sikwambii BAKWATA, BAKWATA iombeeni zaidi, kwa sababu ndio chombo, ndio midhallatul Islam, ndio kivuli au umbrella ya Waislamu. Taasisi zote ziko chini ya umbrella hii, kwa sababu haiwezekani katika nchi kuwa na watu wengi wenye sauti.
Serikali itakuwa inamuuliza nani? Lazima tuulizwe sisi kuhusiana sisi na Uislamu na taasisi nyingine, tuulizwe sisi. Kwa hiyo muiombee nayo dua nyingi sana. Lakini si vibaya Mheshimiwa Rais kama pia utatupa mahujaji na nini, pia sio jambo baya. Mheshimiwa Rais, kuna salamu zako nyingi ambazo nimepewa kule Cairo na waziri wa mambo ya dini, lakini na mshauri wa rais Usama Al-Azhari amesema nisalimie sana, tumefurahi sana kumuona Tanzania yuko mama na tawala, utawala wake mzuri, uongozi wake mzuri. Amenipa salamu, kama sikuzungumza hapa asa wa Allah nikasahau. Na wamekuombea sana dua katika maeneo mazuri ambayo yana baraka. Na vile vile kuna salamu zako kutoka katika ubalozi wetu wa Tanzania ulioko nchini Cairo, nchini Misri Cairo pale, kwa Mheshimiwa Balozi Nchimbi pamoja na mwambata wake Mheshimiwa Ismaili na wengine wote waliokuwa katika ubalozi ambao walikuja kunipokea airport na wakanipeleka mpaka nyumbani kwenda kula chakula, nikajikuta kama niko Tanzania hivi, sababu nimekuta ugali, nimekuta bada, nimekuta kila kitu. Wanafanya kazi vizuri kwa kweli, na ndio maana tunakuombea Mungu, kwa sababu una wasaidizi wazuri, una mawaziri wazuri, una manaibu waziri wazuri, una wakurugenzi wazuri, una makatibu wazuri, una viongozi waandamizi wazuri, una wakuu wa mikoa wazuri. Mwenyezi Mungu amekupa baraka kubwa sana, na kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu atatia baraka katika nchi yetu. Mwisho, kuna hawa watu wa CRDB Baraka Islamic Banking wamefanya jambo moja kubwa sana la kuanzisha dirisha hili, na Waislamu wanapongeza jambo kama hili. Baada ya kuzungumza mambo kama hayo, alafu minkum wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tushukuru sana Samahat Sheikh Mufti Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali kwa maneno yake mazuri na ya busara. Takbir! Takbir! Shukran. Mheshimiwa mgeni rasmi, msikiti wetu huu wa Jami'ul Istiqaama Bukoba umejengwa na kusanifiwa na kumalizika kama ulivyouona kwa ushirikiano mkubwa na msaada mkubwa kutoka serikali ya Oman. Na leo hii tumebahatika katika hafla hii ya ufunguzi kuwa pamoja na kaimu balozi wa Omani Tanzania Dr. Salim bin Saif Al-Harbi ambaye yuko pamoja na sisi hapa. Nimwombe basi aje mbele yako kwa muhtasari aweze kutoa salamu za serikali ya Oman.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب السماوات والأرض خالق كل شيء ومحسن صنعه، وصلوات ربي وسلامه على نبيه الأمين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين.
Shukrani zote zimfikie Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi katika kila kilicho na kila kilichomo ndani yake. Kisha sala na salamu zimfikie mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wake wote.
فخامة رئيسة جمهورية تنزانيا المتحدة سامية صلوح حسن، معالي الوزراء الموقرون، معالي محافظ منطقة كاجيرا تشارلز مبوغي، سماحة الشيخ أبو بكر بن الزبير مفتي عام تنزانيا، الشيخ سيف بن علي بن سيف رئيس جمعية الاستقامة الإسلامية التنزانية، الشيخ بدر بن سيف بن سعود، الدكتور وائل ممثل مفتي سلطنة عمان، الأخوة مسؤولي جمعية الاستقامة الإسلامية التنزانية، أيها الحضور الكرام.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera Major General Charles Mbuge, Mheshimiwa Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, Mufti wa Tanzania, Sheikh Seif bin Ali bin Saif, mwenyekiti wa Jumuiya ya Istiqama Tanzania, Sheikh Badar bin Saif bin Sud, mwenyekiti wa Baraza la Wadhamini wa Jumuiya ya Istiqama Tanzania, viongozi wote wa Jumuiya ya Istiqama Tanzania, wote mliohudhuria hafla hii.
فخامة الرئيسة، وصف الله تعالى بناء المساجد وعمارتها بالإيمان، حيث قال جل جلاله: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, hakika wanaoimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na wakasimamisha sala na wakatoa zaka, na wala hawamuogopi isipokuwa Mwenyezi Mungu.
فخامة الرئيسة، يطيب لي أن أشارككم في هذا الحفل الكريم في افتتاح جامع الاستقامة بوكوبا ممثلا عن حكومة سلطنة عمان. ومن هذا المنبر فخامة الرئيسة والحضور الكرام أنقل لكم تحيات وتبريكات صاحب الجلالة السلطان هيثم بن طارق، ونهنئكم على افتتاح هذا الجامع في هذه المنطقة بكوبا بجمهورية تنزانيا المتحدة.
Nina furaha kubwa kushiriki nanyi katika hafla hii tukufu ya ufunguzi wa msikiti huu wa Jamia Bukoba, nikiwa kama mwakilishi wa serikali ya Omani hapa Tanzania. Na kwa kupitia jukwaa hili, Mheshimiwa Rais na wageni wote waalikwa, ninaleta kwenu salamu na pongezi za mtukufu mfalme wa Oman Haitham bin Tariq, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amlinde. Na pia naleta kwenu salamu za watu wa taifa la Oman na kuwapongeza sana kwa ufunguzi wa msikiti huu katika wilaya hii ya Bukoba hapa Tanzania.
نسأل الله أن يتقبل هذا العمل الصالح لمن تبرع ببنائه ويجعله في ميزان حسناته، إنه سميع مجيب.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu akubali amali hii njema kwa yule aliyejitolea kujenga msikiti huu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie sadaka hii ijaze mizani ya mema yake yote. Hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kusikia na ndio mwenye kujibu dua.
فخامة الرئيسة سامية صلوح حسن، إننا نثمن ونقدر ونبارك للقائمين على جمعية الاستقامة الإسلامية التنزانية وأفرعها في جمهورية تنزانيا المتحدة في البر وزنجبار جهودهم المخلصة والملموسة للمساهمة في بناء وتجديد المساجد والمدارس وجميع الأنشطة الدينية والاجتماعية التي تعد جزءا من البنية الأساسية في كل بلد.
Mheshimiwa Rais, hakika sisi tunathamini na tunawapongeza sana viongozi wote wa Jumuiya ya Istiqama Tanzania na matawi yake yote yaliyopo Tanzania bara na Zanzibar kwa juhudi zao za dhati kabisa zenye kuonekana na kuleta athari katika mchango wao wa kukarabati na kujenga misikiti na madaris, ikiwa ni pamoja na mambo mengine yote ya kidini na ya kijamii wanayoshughulika nayo ambayo yameleta manufaa makubwa katika jamii ya Watanzania.
فخامة الرئيسة، أيها الحضور الكرام، مما لا شك فيه إن المساجد هي دار للعبادة والتقرب إلى الله عز وجل، كما إن لها أيضا دورا بارزا في المجتمع، فهي تعد مركز ثقافي ديني لما تحويه من فصول دراسية لغرس العقيدة الإسلامية السمحة، ومنارة للعلم ونشر القيم والعادات الحميدة في المجتمع.
Mheshimiwa Rais na wageni wote mlioalikwa, katika jambo lisilokuwa na shaka kabisa ndani yake ni kwamba misikiti ni nyumba za ibada na ni mahali pa kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Lakini vile vile nyumba hizi zina mchango mkubwa katika jamii, kwani zinatambulika kama vituo vya kiutamaduni kwa vile vilivyokuwepo ndani yake, kama vile madrasa ambazo zinafundisha mila na desturi za Kiislamu na kusaidia kujenga tabia nzuri na tamaduni njema katika jamii yetu.
فخامة الرئيسة سامية صلوح حسن، أيها الحضور، إن حكومة صاحب الجلالة السلطان هيثم بن طارق ممثلة في سفارة سلطنة عمان في تنزانيا ستسعى ببذل المزيد من التعاون مع حكومتكم الرشيدة ومع جمعية الاستقامة الإسلامية التنزانية في جميع أنشطتها ومساعيها الدينية والخيرية والاجتماعية والثقافية.
Mheshimiwa Rais, hakika serikali ya mtukufu Mfalme wa Oman inayowakilishwa na ubalozi wa Oman hapa Tanzania itaendelea kuwa pamoja na kushirikiana na serikali tukufu ya Tanzania pamoja na Jumuiya ya Istiqama hapa Tanzania katika mambo yake yote ya kidini, ya kijamii na kimaendeleo kupitia misaada mbalimbali kwa watu wema wa Tanzania.
من خلال الدعم المباشر من الجهات الرسمية في سلطنة عمان، وكذلك بالتنسيق مع الهيئات الخيرية في سلطنة عمان لتقديم الدعم الخيري للشعب التنزاني الصديق الذي تربطه بالشعب العماني أواصر الدم والأخوة والثقافة المتبادلة عبر العصور والتاريخ.
Ushirikiano na watu wema wa Tanzania umekuwa ni wa muda mrefu katika mahusiano na nchi ya Omani. Mahusiano haya ni ya undugu wa damu na yana historia ya muda mrefu na ya kupigiwa mfano.
فخامة الرئيسة سامية صلوح حسن، من ضمن الأنشطة التي تسعى السفارة لتنفيذها في هذا العام لدينا خطة نعمل على تنفيذها بالتنسيق مع الجهات الرسمية في حكومتكم الرشيدة لحفر عدد 20 بئرا في بعض المدارس بالمحافظات والولايات في البر التنزاني.
Katika mambo tuliyopanga kufanya mwaka huu ni kushirikiana na serikali ya Tanzania kupitia mamlaka zake mbalimbali kuchimba zaidi ya visima 20 katika baadhi ya mashule yaliyopo katika wilaya na mikoa mbalimbali ya Tanzania.
We are delayed for this because for COVID-19 it should be finished, but because of the COVID we are delayed. But inshallah we continue year by year till we reach 200 or more inshallah. فخامة الرئيسة سامية صلوح حسن، في هذا العام كما إن لدينا طلب من رئيس جمعية الاستقامة الإسلامية لبناء جامع في العاصمة دودوما،
Pia tumeshapokea maombi kutoka kwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Istiqama Tanzania ya kujenga msikiti mkubwa na wa kisasa kabisa katika jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi.
بينما حكومة سلطنة عمان لديها مبادرة أكبر لا زالت طور الدراسة لإنشاء مركز ثقافي إسلامي في العاصمة دودوما، بالإضافة إلى توابعه كالجامع، ليصبح منارا وواجهة لخدمة المهتمين في جمهورية تنزانيا المتحدة ودول شرق أفريقيا.
Kwa kupitia maombi hayo sasa serikali ya Omani ina mpango wa kujenga kituo kikubwa cha utamaduni wa Kiislamu katika jiji la Dodoma, makao makuu. Kituo ambacho mbali ya kuwa na huduma ya msikiti wa kisasa ndani yake, lakini pia kituo hicho kitakuwa ni nuru ya kutoa elimu kwa Watanzania na kuwa ni nchi ya mfano na kuwa ni cha mfano wa pekee si Tanzania tu bali Afrika Mashariki nzima.
للنهوض بالدراسات والبحوث الإسلامية والمساهمة في المجتمع التنزاني لما سوف يحويه من نشاطات متعددة فكرية ودينية واجتماعية.
Kituo hiki kitatumika kuendeleza taaluma na tafiti mbalimbali ambazo zitachangia maendeleo makubwa ya kidini, kifikra na kijamii hapa Tanzania.
وفي الختام فخامة الرئيس، يطيب لي أن أتقدم لفخامتكم بالشكر الجزيل لرعايتكم الشخصية لهذا الحفل المبارك وللقائمين على هذا الجامع، جامع استقامة بوكوبا،
Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, natanguliza shukrani zetu za dhati kabisa kwako kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii tukufu na kwa viongozi wote wa jumuiya waliosimamia mafanikio yake leo hii.
وعلى رأسهم مسؤولي جمعية الاستقامة الإسلامية التنزانية لما بذلوه من جهد على إتمام العمل بالصورة والجودة والمرافق الاجتماعية المصاحبة للجامع التي تقوم بالدور الذي أشرنا إليه سابقا لخدمة المجتمع.
Na pia nawashukuru sana viongozi wa Jumuiya ya Istiqama Tanzania kwa juhudi kubwa na kazi kubwa walioifanya katika katika kusimamia ujenzi wa msikiti huu wa kisasa ili pia uweze kutoa huduma bora na nzuri kwa jamii ya Watanzania.
كما لا ننسى أن نشكر كل من بذل وأعان من الإخوة الإداريين والحضور في القيام هذا الحفل ونجاحه وتمامه. نسأل الله تعالى أن يرزقهم الذرية الصالحة والنية الخالصة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Na bila kusahau naomba pia niwashukuru wale wote ambao wamejitolea kwa hali na mali na wamesaidia katika kufanikisha hafla hii mpaka kukamilika kwa ufanisi. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaruzuku vizazi vilivyo bora na watakase nia zao na nafsi zao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مشكورين أحسنتين ثاني.
Barakallahu fik. Namshukuru sana Mheshimiwa Kaimu Balozi wa Omani Tanzania Dr. Salim bin Saif Al-Harbi kwa maneno yake hayo mazuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukielekea mwishoni kabisa mwa hafla yetu hii, naomba sasa kwa heshima na taadhima nimlete mbele yako mwenyekiti wa Istiqama Tanzania Sheikh Saif bin Ali bin Saif ili aweze kusomea risala ya wanajumuiya wa Jumuiya ya Istiqama hapa Tanzania. Sheikh Saif, tafadhali.
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa mgeni rasmi, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Samahat Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa kwa ujumla wenu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera Major General Charles Mbuge, Mheshimiwa Kaimu Balozi wa Omani nchini Tanzania Your Excellency Dr. Salim bin Saif Al-Harbi, na mwakilishi wa Mufti wa Oman Sheikh Dr. Wail bin Saif Al-Harasi, Shehe wa mkoa wa Kagera, pamoja na viongozi na mashehe wote wa kiroho na kidini, nimefarijika sana kuwaoneni wote mko hapa. Waheshimiwa wabunge wote kwa ujumla wenu, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Jumuiya ya Istiqama Sheikh Bedar, pamoja na wajumbe wote wa baraza ya bodi ya wadhamini, viongozi wengine wote wa matawi wa jumuiya, viongozi mbalimbali wa chama na serikali mliopo hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu wanajumuiya, waumini wote kwa ujumla mliopo hapa, wageni waalikwa, ndugu zangu wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Shukrani za dhati zinamstahiki Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetuumba na kutujalia afya njema na kutupa taufiki ya kukusanyika hapa leo hii kwa ajili ya ufunguzi wa nyumba hii ya msikiti huu. Aidha, kwa namna ya kipekee nichukue fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kutufungulia rasmi nyumba hii ya Mwenyezi Mungu ya Jamiu Istiqama Bukoba. Hakika uwepo wako hapa siku hii adhimu ya leo ni furaha na faraja kubwa, sio tu kwetu wanajumuiya wa Istiqama, bali kwa wananchi wote wa Bukoba, lakini pia kwa waumini na wapenda amani wote duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, hakika hatuna cha kukulipa zaidi ya kumwomba, kukuombea dua kwa Mwenyezi Mungu akulinde, akuhifadhi, aendelee kukupa nguvu ya kuiongoza nchi yetu kwa kasi ile ile ulioanza nayo, na pia kwa hekima, busara, maarifa na uadilifu mkubwa ambao umeuonyesha katika kipindi chako kifupi cha uongozi wako ambacho tayari tumeshaanza kuyaona matunda yake makubwa kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako nitumie fursa hii kumshukuru kwa dhati Sultani wa Oman Mtukufu Haitham bin Tariq Al Said, na pia kumwombea maghfira mtangulizi wake almarhum Sultan Qaboos bin Said Al Said. Kwa ujumla, kuishukuru serikali ya nchi ya Omani kwa msaada mkubwa waliotupatia ambao umetuwezesha kukamilisha ujenzi wa msikiti huu. Aidha, kwa kupitia kwa Mheshimiwa Balozi niombe waendelee kuwa na moyo huo huo wa kusaidiana katika mambo mbalimbali ya kheri na kijamii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awalipe kheri nyingi kwa msaada huu na awaongezee pale walipotoa. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwa leo ni siku ya ufunguzi wa msikiti, lakini hatuna budi kutumia fursa hii kwa niaba ya wanajumuiya na wananchi wote wa mkoa wa Kagera kukupongeza kwa dhati wewe binafsi na serikali ya awamu ya sita kwa ujumla kwa uongozi wako uliojaa hekima, maono, dira na kuipeleka nchi yetu kwenye mafanikio makubwa ya kiuchumi. Hakika wananchi wote kwa ujumla tumejawa na matumaini makubwa kuiona nchi yetu ikipiga hatua kubwa za kimaendeleo na kiuchumi na kijamii katika kipindi chako cha uongozi wako. Mheshimiwa Rais, tunamwomba Mwenyezi Mungu akusimamie, akupe nguvu ya kutekeleza yote unayoyapanga, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuwezesha. Aidha, nitumie fursa hii kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa kuchukua hatua za makusudi za kujenga misingi imara ya haki na amani katika nchi yetu na kujenga taifa la watu wenye kuvumiliana, wenye mshikamano na kuweka mbele maslahi ya kitaifa. Mheshimiwa Rais, leo tunashuhudia madhehebu ya dini zote mbalimbali wako na wewe mbele yako. Hii sio kila nchi ina neema hii. Tunakupongeza sana. Bila shaka yoyote, misingi hii imara unayoijenga itatuwezesha kuendelea kuwa na taifa la watu wenye utulivu na upendo mkubwa, na hivyo kuzidisha amani, neema na baraka katika nchi yetu iweze kuendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya pongezi hizo, naomba kwa kifupi kabisa nielezee kazi ya ujenzi wa msikiti huu na shughuli za Jumuiya ya Istiqama. Mheshimiwa Rais, kazi ya ujenzi huu wa Jamiu Istiqama Bukoba ulianza mwaka 2019 ikiongozwa na mkandarasi aliyejenga msikiti huu ni kampuni ya Esteem Construction na msimamizi wake ni kampuni ya Mhandisi Consultants. Mheshimiwa Rais, nafikiri umejionea kazi nzuri, naomba tu wasimame kwa kuwapa hiyo kwa ridhaa yako. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, nafikiri umejionea wakati ukiwa umetembea na ukaniuliza nani waliyejenga, hao ndio waliyejenga. Alhamdulillah, hatimaye kazi hii imekamilika na leo hii msikiti umepata baraka ya kufunguliwa na si mwingine yoyote bali ni wewe rais wetu mpendwa. Msikiti huu mkubwa wenye kupendeza ambao hakika unastahiki kuitwa nyumba ya Mwenyezi Mungu umejengwa na Jumuiya ya Istiqama kutokana na udogo na uchakavu wa msikiti uliokuwepo kabla, ambao una historia kubwa ni zaidi ya miaka 166. Msikiti huo wa zamani ulijengwa na wazee wetu mwaka 1856, licha ya kwamba ulikuwa mdogo ambao haukuweza kutosheleza ongezeko kubwa la waumini wa mji wa Bukoba. Lakini pia ikumbukwe ilipita hapa athari ya tetemeko la ardhi la mwaka 2016 ambayo hiyo nayo ikachochea hii kazi iweze kufanyika haraka, na leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu hiyo kazi imekamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, msikiti huu mpya kama ulivyojionea una uwezo wa kuchukua takriban waumini wanaume 1000 na wakina mama 300 kwa wakati mmoja, Aidha, kuna vyumba vya madrasa 6 ambavyo vitatumika kuwapatia mafunzo ya dini na maadili mema vijana wetu ili waweze kuwa wacha Mungu na waweze kuwa raia wema. Mheshimiwa Rais, Jumuiya ya Istiqama inaamini kuwa ili nchi yetu iendelee kuwa kisiwa cha amani duniani, hakuna budi sisi wa Tanzania tuishi kwa upendo, kuheshimiana, masuala ambayo yamezungumza Mheshimiwa Mufti, na kuvumiliana, na tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Bila shaka hayo yote yatawezekana kupitia mafundisho ya dini. Na ndiyo maana jumuiya yetu siku zote inaweka mbele mstari kutokana na mafundisho ya dini ya kusisitiza ucha Mungu. Tunafahamu haya tukiamini kuwa mtu mwenye hofu ya kweli ya Mwenyezi Mungu huwa ni mtu mwenye kupenda amani na mtu mwenye kupenda mapenzi na ya kuhurumiana baina ya watu. Mheshimiwa Rais, mbali na majukumu ya ibada na mafundisho ya dini, napenda kukujulisha kuwa Jumuiya ya Istiqama ambayo ina matawi 21 sehemu mbalimbali za Tanzania bara na Zanzibar imejikita katika huduma za kijamii hususan katika elimu na afya. Jumuiya yetu inamiliki shule 14 za chekechea ya msingi na sekondari na pia vituo viwili vya afya katika maeneo mbalimbali ya bara na Zanzibar. Lengo letu kwa sasa ni kujenga shule kubwa ya sekondari mjini Dar es Salaam ambapo ndipo ina idadi kubwa ya wanajumuiya wengi, pia kuongeza vituo vya afya. Aidha, pia nitumie fursa hii Mheshimiwa Rais kukujulisha kuwa Jumuiya ya Istiqama kama tulivyowahimiza wanajumuiya wetu kujitokeza kwa wingi kupata chanjo ya Uviko 19. Tayari pia tumeshaanza awareness campaign kwa wanajumuiya wetu na wananchi wote kwa ujumla katika zoezi la sensa ya watu na makazi. Viongozi wetu wa makao makuu na kwenye matawi yote wanafanya kazi kubwa ya kuwajulisha wanajumuiya na wananchi wote kwa ujumla kuweza kujitokeza ili serikali iweze kujipanga vizuri katika kutekeleza mipango yake ya kimaendeleo. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwa jumuiya yetu ina matawi 21 sehemu mbalimbali za Tanzania bara na Zanzibar, tuna mpango wa kuanzisha tawi Dodoma ambapo ndipo makao makuu ya nchi. Na leo nimefarijika sana Mheshimiwa Rais nikimsikia hapa kaimu balozi, maombi yetu yanaelekea kukubaliwa kufikia kupata. Tuliomba ujengwe msikiti mkubwa wenye hadhi hiyo, lakini ameelezea kwa kuna nia na kuna mwelekeo wa kupata ikawa center ya Islamic Center hapo Dodoma. Hii ni neema kubwa Mheshimiwa Rais kwa ujio wako katika hafla hii. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba kwa unyenyekevu wote nikueleze tulikuwa tunaomba tupatiwe ardhi pale Dodoma ili tuwezeshe hiyo center tuweze kuijenga pamoja na makao ya hiyo tawi hapo Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimalizie kwa kukushukuru kwa mara nyingine tena kwa kutenga muda wako licha ya majukumu mengine makubwa ya kitaifa na kimataifa ulionayo, lakini kwa upendo mkubwa umeweza kuja kushirikiana nasi na kubariki ufunguzi wa hii nyumba ya Mwenyezi Mungu hapa Bukoba. Aidha, kufika kwako hapa leo hii kumetupa hamasa kubwa na kutujengea ari ya ziada ya kupanga na kutekeleza miradi mingine mikubwa ya kimaendeleo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kuwa yeyote atakayejenga msikiti kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamjengea mtu huyo nyumba kama hiyo kwenye pepo yake inshallah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awape makazi mema kwenye pepo yake wote waliochangia ujenzi wa msikiti huu na wale wote ambao kwa njia moja au nyingine waliweza kufanikisha ujenzi wa msikiti huu.
Lakini pia tunamwomba Mwenyezi Mungu akujalie na wewe Mheshimiwa Rais malipo kama hayo kwa kuja kufungua nyumba yake na pia kwa kutuwekea mazingira mazuri ya utulivu katika nchi yetu ambayo tunaweza kufanya kazi kwa amani na hivyo kuweza kutimiza miradi mbalimbali ya kheri tunayokusudia kuifanya. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwaomba mashehe wetu wa kuombea dua maalum kwa baraka ya siku hii ya leo, lakini nami pia kwa niaba ya wanajumuiya wote napenda niungane na mashehe na viongozi wote na wananchi wote kukutakia kila la heri wewe binafsi na familia yako pamoja na viongozi wote wa serikali ya awamu ya sita. Kila la heri, baraka na fanaka tele kwenye kuijenga nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akupe afya na nguvu na kuifanya uwe mwepesi utekeleze majukumu yako, uendelee kudumisha amani katika nchi yetu na pia ailinde nchi yetu na kila aina ya balaa na maradhi. Kipekee nichukue fursa hii pia kuishukuru serikali ya mkoa wa Kagera na watendaji wake wote kwa ushirikiano mkubwa waliotupatia kuanzia ujenzi ulipoanza mpaka ujenzi ulipokwisha mpaka hafla hii inaendelea. Kwa hilo tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape kheri na neema na baraka. Aidha, niwashukuru viongozi na mashehe na wageni wote mliofika hapa, ambapo wengi wenu mmesafiri kilomita nyingi kutoka sehemu mbalimbali na kuacha mambo yenu muhimu ili kuja hapa Bukoba kushirikiana nasi katika hafla hii na kuhakikisha ufunguzi wa hii Jamiu Istiqama Bukoba unafana. Hakika tunathamini sana heshima hii mliotupatia, na kufika kwenu hapa leo hii ni ishara kubwa kwa Mwenyezi Mungu ataweza kuwalipa kila la kheri na baraka, na tunamuomba aweze kuwarudisha majumbani mwenu mkiwa salama. Nawashukuruni sana kwa muda wenu mlioutenga na kwa kunisikiliza. Kwa haya machache naomba niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu tunaomba ibariki Tanzania. Mwenyezi Mungu mbariki mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Allahumma salli wa sallim ala takbir. Takbir. Nimshukuru sana mwenyekiti wa Jumuiya ya Istiqama Tanzania kwa nasaha zake hizo nzuri ambazo zimeelezea katika mambo makubwa ambayo yameelezewa katika risala yake hiyo, na si watu wengi wanafahamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba msikiti huu sasa unatimiza miaka 166. Miaka 166 si jambo dogo kabisa. Ulijengwa na mababu zetu, uliasisiwa na mababu zetu toka miaka 1800 huko mpaka kufikia leo ni miaka 166. Kwa hiyo Jumuiya ya Istiqama iliona kuna umuhimu mkubwa wa kuyaendeleza yale yaliyoanzishwa na waasisi wetu. Ni jambo la kheri na jambo la busara. Kwa baraka zako siku ya leo, inshallah Mwenyezi Mungu aujaze kheri msikiti huu na wale wote watakao utumia inshallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Istiqama Tanzania na kwa ridhaa yako, nikuombe sasa kwa heshima kubwa na taadhima na unyenyekevu mkubwa sana ukaribie mbele ili uweze kuongea na hafla hii, lakini vile vile uweze kuongea na Watanzania wote kwa jumla. Tafadhali.
Tukae tafadhali. Bismillahirrahmanirrahim. Naomba nitambue uwepo wa sote tuliokuweko hapa. Nianze na Sheikh Seif Ali Seif, mwenyekiti wa Jumuiya ya Istiqama Tanzania, Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Nitambue uwepo wa Sheikh Badar bin Sud, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini na viongozi wote wa Jumuiya ya Istiqama Tanzania. Tambue uwepo wa viongozi wa dini mlioko nasi hapa, na hapa kuna mashehe na maulama, lakini kuna mababa askofu pia. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Baba Askofu Methodist Kilaini wa kanisa la RC hapa Bukoba, Askofu Abednego Kesho Mshahara wa KKKT, lakini pia Baba Askofu Bililiza wa Anglican hapa Kagera. Tunawashukuru nyote kwa kuwa nasi hapa. Tambue uwepo wa waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Meja Jenerali Charles Mbuge mkuu wa mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Dr. Salim Al-Harbi naibu balozi wa Omani pamoja na mwakilishi wa Mufti wa Omani, waheshimiwa wabunge mlioko nasi hapa, Shekhe wa mkoa wa Kagera na viongozi wengine wa dini, viongozi mbalimbali wa chama na serikali, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu zangu waumini, wageni waalikwa wenzangu, wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, nami mniruhusu niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa leo kwenye hafla hii adhimu ya ufunguzi wa nyumba yake kwa salama na amani. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa dhati kabisa, pia niwashukuru nyinyi viongozi wa Jumuiya ya Istiqama kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika tukio hili takatifu la kiroho la ufunguzi wa nyumba ya ibada, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hakika ni jambo kubwa na la muhimu sana ikizingatiwa kuwa ni katika nyumba hizi za ibada ndipo ambapo waumini wa dini mbalimbali tunapomsujudia na kumwomba Mungu mfalme wa viumbe vyote atusame makosa yetu, atupe mwanga pale penye giza na atuondolee mazito yanayotukabili. Shukrani za kipekee na kwa kupitia kwako Mheshimiwa mwakilishi wa balozi wa Oman ziende kwa Sultani wa Oman Mtukufu Haitham bin Tariq Al Said, na vile vile kwa niaba ya mtangulizi wake marehemu Sultan Qaboos bin Said ambaye ndiye muasisi wa ujenzi wa msikiti huu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pahali pema peponi. Amin. Kwa ujumla, nishukuru serikali na nchi ya Oman sio tu kwa msaada walioutoa katika ujenzi wa msikiti huu wa kifahari, lakini pia kwa ushirikiano wao mkubwa kwa serikali ya Tanzania katika nyanja mbalimbali. Uhusiano baina ya nchi zetu mbili ni wa muda mrefu kama alivyosema mwakilishi wa Mheshimiwa Balozi, na wa kihistoria na kindugu pia. Ni wajibu wetu sote kwa pamoja kuendeleza na kudumisha kwa manufaa ya nchi zetu mbili. Ndio maana nimekubali pia mwaliko wa Mfalme Haitham bin Tariq wa kuitembelea Omani siku chache zijazo. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, uwepo wangu hapa leo ni furaha na faraja kubwa kwetu au kwetu sote, na napenda niwapongeze kwa dhati viongozi wote wa Jumuiya ya Istiqama nchini au chini ya uongozi wa Sheikh Saif na Sheikh Badar kwa kazi nzuri mnayofanya ya kujenga jamii ya wachamungu wenye kutii mamlaka na sheria zake kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Hongereni na asanteni sana kwa kushirikiana kwa karibu na serikali katika kujenga jamii ya watu wanaoheshimiana, wanaovumiliana na wanaopendana. Ninaamini fika kwa tukiendeleza kuzienzi tunu zetu hizi, basi bila shaka amani katika nchi yetu itaendelea kudumu. Tukumbuke kuwa neema hii ya amani tulionayo inatamaniwa na nchi nyingi duniani. Hivyo tuilinde kwa juhudi zetu zote, kama ni dua, kama ni sala, Tulinde amani yetu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika kipindi changu cha uongozi nikiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimepata fursa ya kufanya kazi na viongozi wa juu wa Jumuiya ya Istiqama na kushirikiana nao kwa karibu. Ninawashukuru kwa kujitahidi kuonesha uadilifu, hofu ya Mwenyezi Mungu, kufuata taratibu za kisheria na kuonesha dira ya maendeleo kwa jamii. Ni jambo la faraja kuwa Jumuiya ya Istiqama imepata viongozi ambao wana uwezo na nia thabiti ya kuhakikisha jumuiya inapiga hatua kubwa za maendeleo. Mimi ni shahidi, najua miradi yao mingi ambayo iko chini ya jumuiya na ndiyo inayoendesha jumuiya zetu, mbali miradi yao binafsi. Ndio maana nipo hapa leo kushirikiana nanyi katika ufunguzi wa msikiti huu uliojengwa kwa kiwango na hadhi ya aina yake. Mashallah, nimepata fursa ya kuzunguka na kutembelea. Ni msikiti mzuri sana. Nilikuwa namtania Sheikh Seif na Sheikh Badar, nawaambia natamani ni ubebe niupeleke pahali pengine. Wakaniambia hata kama ungeweza watu wa Bukoba usingetoka nao hata hapo barabarani. Lakini hii inaleta hamasa kwa taasisi nyingine kujenga nyumba za ibada zenye hadhi ya kiwango kizuri. Hivyo nikupongezeni sana Jumuiya ya Istiqama kwa kazi hii nzuri, na ni imani yangu kwamba waumini wa mji wa Bukoba watajitokeza kwa wingi kutekeleza ibada zao katika msikiti huu. Mbali na msikiti huu, mbali na ibada katika msikiti huu, lakini msikiti huu umeambatana na madrasa itakayotumika kutoa elimu sahihi ya dini, na nimepandishwa mpaka kwenye madrasa, nimeiona ni ya kisasa, na sidhani kama watoto watakataa kuja kusoma hapa kwa mambo mazuri yaliyoko kule ndani. Kwa hiyo ni matarajio ya waliojenga msikiti huu ambao nami naungana nao kwamba waumini wa Bukoba wataitumia madrasa hii kuwasomesha watoto mambo yahusuyo imani au imani yao na maisha kwa ujumla. Tunaomba hivyo ili tujenge jamii yenye maadili mema. Tukumbuke kuwa kuwapatia watoto wetu mafundisho ya dini ni wajibu na dhima ambayo sisi wazazi tunayo mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kama nilivyosema, tunavyofanya hivyo ndipo tunapowajengea watoto maadili mema. Na hii ni kwa dini zote. Maaskofu wako hapa mashahidi, na wenyewe wana madarasa ya watoto, na watoto wote wanaopita kwenye mtindo huo wanakuwa viongozi wema baadaye. Tunao ndani ya serikali na tunaona ni viongozi wema, whether wamepita madrasa au wamepita katika njia za madarasa ya Kikristo, lakini wanakuwa viongozi wema. Wito wangu ni kuwa madrasa ikabidhiwe kwa walimu wenye sifa za kutosha ili tupate tija tunayoitarajia. Ndugu zangu waumini, misikiti ya aina hii hujengwa kwa kuwarahisishia watu pahala pa kufanyia ibada zao na kumwabudu Mungu. Lakini katika maeneo mengine, kama alivyosema Mheshimiwa Mufti, katika maeneo mengine kunazuka mifarakano inapojengwa misikiti kama hii. Na nimeona msikiti huu una maduka. Kwa nazungumza na Sheikh Seif akanambia kuna maduka 7. Mifarakano huja kwenye kutaka madaraka ya kusimamia na kuendesha msikiti huu, hasa kunapokuwa na vibiashara vinavyoleta riski kwenye msikiti huu. Sasa madhumuni ya kuweka maduka haya ni kwamba biashara itakayofanywa hapa itowe sadaka ndogo ya kuendeleza msikiti huu. Mabomba ya maji yanapoharibika, basi sadaka ile ikatengeneze mabomba ya maji. Msikiti rangi inapochakaa, pesa ile ikapake rangi msikiti. Nilikuwa nanong'ona na viongozi wenu wa Istiqama, wakanambia sisi Istiqama tuna mtindo mzuri wa kuendesha misikiti yetu. Na kama alivyosema Mufti, hajawahi kusikia mifarakano kwenye kuendesha misikiti ya Istiqama. Naomba wengine wanaojenga misikiti wafuate utaratibu huo.
Si matumaini yetu kusikia kunakuwa na mifarakano kwenye nyumba za ibada, kwenye nyumba za kumwabudu Mungu, kunakuwa na mifarakano, watu wanagombana, watu wanafika kuchukuliana hatua kubwa. Si matazamio yetu kuelekea huko. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kwa niaba ya serikali napenda pia kuipongeza Jumuiya ya Istiqama kwa kazi nzuri mnayofanya katika nchi yetu ya kujenga umoja na mshikamano baina ya Waislamu na madhehebu yote, lakini pia baina ya Waislamu na waumini wa dini nyingine. Aidha, niwapongeze kwa kazi nzuri ya kujenga misingi mizuri ya kiimani na kimaadili kwa vijana wetu ambao ndio taifa na viongozi wetu wa kesho. Jambo hili ni la msingi sana, kwani ni dhahiri kuwa hakuna taifa lolote duniani linaloweza kufanikiwa bila ya kuwa na misingi imara ya kiimani na kimaadili. Serikali inatambua na inathamini sana mchango wa Jumuiya ya Istiqama katika masuala mbalimbali ya kijamii, hususan elimu, afya katika nchi yetu, elimu na afya katika nchi yetu. Na kwa kufanya hivyo kwa kufanya shughuli zenu kwa uadilifu na kwa kufuata misingi ya haki na sheria, kwa hakika mafanikio yenu, hususan kwa kuweza kuwa na matawi 21 katika sehemu mbalimbali za nchi hii yanayofanya kazi za kiimani na kijamii na kujenga roho rahimu kwa wanajamii wa Kitanzania. Mafanikio hayo ni ya kujivunia na ni mfano bora wa kuigwa na taasisi nyingine. Aidha, nitumie fursa hii kuwapongeza viongozi wa dini kwa ujumla wenu, wa dini zote kwa ujumla, kwa ushirikiano wenu mzuri na serikali. Niwasisitize kuendelea kuzitumia nyumba za ibada katika kujenga taifa la watu wenye hofu ya Mungu, wenye heshima na upendo, wenye maadili mema na wenye itikadi ya kudumisha amani na utulivu, ambao bila shaka kwa kuzingatia sifa hizi watakuwa ni raia wema wa nchi yetu. Naomba pia nitumie fursa hii kuzihakikishia jumuiya na taasisi zote za kidini na kijamii zenye nia safi na thabiti ya kujenga vyema jamii ya Watanzania kama ilivyo kwa Jumuiya ya Istiqama, kuwa serikali itashirikiana nanyi kwa karibu zaidi kuhakikisha miradi na mipango yenu ya maendeleo ya kijamii na ya kiimani yenye manufaa kwa umma wa Tanzania inatimia na inafanikiwa. Wazee wenzangu, mashehe na viongozi wa dini, kama sote tunavyofahamu, dunia ikiwemo Tanzania inapitia katika kipindi kigumu cha janga la maradhi haya. Ingawa sasa hivi tumepewa tahfifu, kuna utahfifu wa maradhi haya, na tusilewe kwamba hayapo. Hatujui kinachokuja. Maradhi haya iwe ni kudra ya Mungu au kuna watu wanayatengeneza, hatuyajui lini yanakuja, lini yanaondoka. Kwa sasa tuna tahfifu. Ni waombe wananchi wote, viongozi wa dini katika maeneo yenu, kuwahimiza wananchi wa Tanzania kwenda kupata chanjo, kwa sababu wakipata chanjo, hata kama maradhi haya yatarudi tena, hayatakuwa na nguvu kama yalivyokuwa na nguvu huko nyuma watu wetu wakiwa hawana chanjo. Kwa niwaombe sana tuendelee kuwahimiza Watanzania, kuwakumbusha Watanzania waende wakapate chanjo ili kujilinda na athari za maradhi haya thakili. Pamoja na hayo, nihimize lile ambalo Mufti amelisema la sensa, twende tukalihimize. Lengo ni kujuana na kuweza kuipa serikali fursa ya kupanga mipango mizuri ya maendeleo. Wakati mmoja nilimsikia Mufti akisema baada ya sala Ijumaa kwamba hata mtume wetu Nabiiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye alikuwa anafanya sensa kabla kwenda vitani, na alikuwa anafanya sensa ili ajue ana askari wangapi anakwenda nao kwenye vita, anaacha katika mahali pake wananchi wangapi, lakini wenye utajiri wa kutunza hiyo jamii wangapi, Wenye uwezo wa kutoa silaha kwenda nazo huko ni wangapi? Hiyo pia ilikuwa ni sensa, na akasema kwa maana hiyo sensa ni jambo ambalo hata kwenye dini tunalitumia ili kujipanga vizuri na shughuli zetu, aidha za maendeleo au za ukombozi wa dini yetu. Kwa hiyo sensa nalo si jambo baya. Niwaombe sana mashehe na viongozi, mwende mkawahimize watu washiriki kikamilifu ili tujuane, tutambuane, wangapi wako wapi, wangapi wana hali gani, ili tuweze kujipanga vizuri. Ndugu zangu, nimejulishwa kuwa baada ya sala ya Ijumaa hapa leo msikitini patakuwa na dua maalum ya kuiombea nchi yetu na kutuombea viongozi wa nchi. Naomba nitumie fursa hii kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa mashehe wetu, lakini pia niwaombe viongozi wengine wa dini mliopo sehemu mbalimbali au sehemu mbalimbali nchini, tuwe na utaratibu huu wa kuliombea taifa letu. Tufanye dua na sala mara kwa mara ili nchi yetu na watu wake tuendelee kuwa salama na Mwenyezi Mungu atushushie neema na baraka zake. Mwenyezi Mungu ametuambia kwenye vitabu vyake, Qurani inasema, Mwenyezi Mungu ametuambia niombeni nitawajibu. Twende tukaombe, na Mwenyezi Mungu si mchache wa kujibu, atatujibu. Na pia kwenye Biblia kuna aya inayosema ombeni mtapewa, bisheni hodi mtafunguliwa. Kwa hiyo nasi tukaombe, tumuombe Mwenyezi Mungu atutushie neema na baraka zake. Hivyo basi kila mmoja wetu kwa imani yake hatuna budi kumwomba Mwenyezi Mungu mara kwa mara na kwa unyenyekevu mkubwa usiku na mchana, ili aweze kutukidhia haja zetu mbalimbali na kutuepusha na majanga ya dunia. Waheshimiwa waamini, ndugu wananchi, baada ya maelezo haya, napenda sasa nichukue fursa hii kusema kuwa nipo tayari, lakini nilishafanya tayari kabla kuingia hapa. Nitangaze tu kwamba msikiti huu wa Jamii Istiqama uliopo hapa mjini Bukoba tayari umeshafunguliwa rasmi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu atubariki Watanzania wote. Asanteni sana, shukran sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sauti kubwa kabisa. Takbir! Takbir! Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa sana nitoe shukrani nyingi sana kwa jumuiya, kwa niaba ya jumuiya ya Istiqama Tanzania ikiongozwa na mwenyekiti wake pamoja na mwenyekiti wa baraza la wadhamini, kwa nasaha zako nzuri, nasaha zilizojaa busara na maneno yaliyojaa weledi na kutuongoza Watanzania wote. Tunakushukuru sana kwa maneno hayo. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako na naomba sasa uniruhusu nisome ujumbe ambao umetoka kwa juu ya meza yako, nimeletewa hapa sasa hivi, niweze kusoma kwa niaba ya kwako. Ujumbe huu unasema: tuzo ya Mheshimiwa Rais kwa balozi wa Oman. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameguswa sana kwa ujenzi wa msikiti huu mkubwa na mzuri. Kwa upendo mkubwa, furaha na kwa kuendelea kuimarisha urafiki na mahusiano makubwa baina ya Tanzania na Oman, Mheshimiwa Rais ameona atoe tuzo kwa balozi wa Omani kama sehemu ya shukrani hizo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Your Excellency, Deputy Ambassador for Oman in Tanzania, the President of the United Republic of Tanzania, has been overly impressed by the quality of construction of this masjid, and for that matter, she has decided to present a great honor with regard or in respect of the bilateral relationship between these two countries, but also for the kind of support and contribution of the nation of Oman in Tanzania.
Please accept the honor from Her Excellency the President of the United Republic of Tanzania. Takbir! Takbir! Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima hiyo kubwa ambayo umempa balozi kwa niaba ya nchi ya Oman, lakini vile vile ni heshima kubwa kwa Jumuiya ya Istiqama hapa Tanzania ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana na nchi ya Omani katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo hapa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa na taadhima, naomba niseme sasa tumefikia mwisho katika hafla hii, na mbele yetu sasa ni ibada ya sala ya Ijumaa. Tutatoka sote pamoja hapa kwenda kusali sala ya Ijumaa katika msikiti huu ambao umeufungua siku ya leo, na ndiyo itakuwa sala ya kwanza katika siku hii bora kabisa katika siku za mawiki haya. Baada ya sala hii, kama ambavyo umejulishwa toka mapema, itafanyika dua ya kuiombea nchi na kukuombea wewe Mheshimiwa Rais na watu wote wa Tanzania. Na baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine. Niwajulishe tu wale wote wageni walioalikwa hapa, baada ya sala na dua hiyo Mheshimiwa Rais ataondoka, lakini vile vile nyinyi msiondoke kwa sababu kimetayarishwa chakula kizuri sana cha kusherehekea ufunguzi wa msikiti huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe sasa pamoja na viongozi mnyanyuke mwelekee katika nyumba ya ibada, na niwaombe wengine wote tuweze kukaa chini mpaka viongozi wetu katika meza kuu watakapoingia ndani, na itifaki itatuongoza katika kufanya na kukamilisha zoezi hilo. Watakapofika Mheshimiwa Rais kule ndani pamoja na viongozi kuingia, basi niombe taratibu kabisa na kwa utulivu, wale wote ambao sasa tunataka kuingia na kusali katika msikiti huu tujitayarishe kufanya jambo hilo na tulifanye kwa utulivu, tuende tukapate baraka za kuwa ndani ya msikiti huu mpya, msikiti wa siku ya leo. Niwashukuruni sana wananchi wote na wageni wote waalikwa ambao wamefika katika hafla hii. Niwatakie kila la kheri. Asanteni sana kwa kuja kwenu. Inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri. DJ, si wakati wa kutumbuiza, tunaingia kusali msikitini.